Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Faqad arshadana nabii sallallahu alayhi wasallam ila ta'widil atfalil mudawamata ala al-ibada mundu hadathati sinnihim wa huwa sinnu tamyiz, wa amarana bitadhibi fi sinni al-ashira wa huwa sinnun ba'da tamyiz wa qabla al-bulughi ghaliba. Fana'khudhu minhu wujubal amri bis-salati wa sa'iril ibadat fi dhalika sin, wa wujubal dharbi 'alayha fil ashira idha lam yatamassal as-sabiyul ma'muru ba'da bulughihi hadha sinna. Wa na'udhu minal hadithi aidha jawaz at-tadhib lil masalih at-tarbawiyya, wa qad yajib idha ta'ayyana wasilatan lil islahi, fa inna lil wasail hukm al maqasid. Wa mimma yanbaghi alaina an nurabbi alayhi auladana wa nu'allimahum muraqabatullah fi jami'i awqatihim wal i'tiqada annahu ma'ahum fi jami'i lahadhatihim, wa annahu wahdahu al-mas'ul wal musta'anu, wa yujazi man hafidhahu bihifdhi hududihi bijinsi amalihi, wa huwa hifdhuhu an jamii ma yutlabu al-hifdhu anhu, kama huwa min wasaya nabii sallallahu alayhi wasallam hinama awsa bihi ibna ammihi Abdullah bin Abbas, faqala lahu: ya ghulam, ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, wa idha sa'alta fas'alillaha, wa idha sta'anta fasta'in billahi. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Hakika ametuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwazoesha watoto kudumu juu ya ibada tangu udogo wa rika lao, nalo ni rika la upambanuzi, na ametuamrisha kuadhibu katika miaka 10, nao ni umri baada ya upambanuzi na kabla ya kubalehe kwa mara nyingi. Tunachukua kutokana na hadithi hiyo kupaswa kuamrishwa kuswali na baki ya ibada katika umri huo. Tunachukua kupasa kumwadhibu juu ya kuacha swala katika miaka 10 akitofuata mtoto mdogo mwenye kuamrishwa baada ya kufikia kwake rika hili.
Tunachukua kutokana na hadithi hizo vile vile kujuzu kumwadhibu kwa maslahi ya kimalezi, na huwa kukapasa kumwadhibu mtoto kutakapolazimu huko kumwadhibu hali ya kuwa ni sababu ya kutengeneza, kwani hakika zina sababu hukumu ya makusudiwa, na katika ambayo kunapasa juu yetu kuwalea juu yake watoto wetu na kuwafundisha ni kumchunga Mwenyezi Mungu katika nyakati zao zote, na kuitakidi kwamba yeye Mwenyezi Mungu yu pamoja nao katika vitambo vyao vyote, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake ndiye mwenye kuombwa na ndiye mwenye kutakwa msaada. Atamlipa mwenye kumhafidhi Mwenyezi Mungu kwa kuhafidhi mipaka yake, anamlipa kwa jinsi ya matendo yake, nayo ni kumhafidhi Mwenyezi Mungu kutokana na yote ambayo tunatakwa kumhafidhi Mwenyezi Mungu, kama ambavyo hilo ni katika nyasia za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alivyomusia kwalo mtoto wa ammi yake Abdallahi bin Abbas, akamwambia: ewe kijana, mhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako, na ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu, na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Jua kwamba umma lau wakusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, hawatokunufaisha ila kwa kitu ambacho amekiandika Mwenyezi Mungu kwako, na akikusanyika juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote, hawatokudhuru ila kwa kitu ambacho amekiandika.